Madai kutoka baadhi ya wenzetu eti kwamba Tanzania haina moyo wala dhamira ya dhati ya kuendeleza utangamano wa Afrika Mashariki. Kwa sababu hiyo, inasemekana eti nchi yetu imekuwa kikwazo kwa maendeleo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na kwamba sisi Tanzania tunachelewesha wengine kupiga hatua ya haraka. Maana hapo wana madai kwamba kama si hivi Jumuiya ya Afrika Mashariki ingekuwa mbali kwa maendeleo. Maneno hayo yamekuwa yanarudiwa au kujirudia mara nyingi kiasi cha kufanya baadhi ya watu waamini. Mheshimiwa Spika, napenda kusema kwa dhati ya moyo wangu kwamba madai hayo hayana ukweli wowote. Isitoshe, hata sababu zinazotolewa kwa lugha ya alitumia jana Kangi Lugola hazina mashiko, hazifanani na ukweli kuhusu Tanzania na Watanzania walivyo. Tanzania ni muumini wa dhati wa umoja na utangamano wa nchi za Afrika Mashariki na Afrika. Tumethibitisha hivyo kwa vitendo kwa kuunganisha nchi zetu mbili na kuwa nchi moja, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na muungano wetu wa nchi zetu hizi mbili ndio pekee uliodumu kwa muda mrefu kuliko yote Afrika. Wapo waliojaribu wakashindwa. Mwaka ujao tutasherehekea miaka 50. Tunatengeneza, tunatoka kwenye mchakato wa katiba utakayechukua miaka 50 ijayo na baada ya hapo. Mheshimiwa Spika, nilishasema na narudia kusema kwamba Tanzania ni mwanachama mwaminifu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa maana kutekeleza mkataba ulioanzisha jumuiya hiyo, itifaki zake na maamuzi halali ya vikao na taasisi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kama lipo jambo ambalo hatujalifanya vizuri, itakuwa ni kwa sababu ya msingi na sio kwa sababu ya kupuuza jumuiya. Yako mengine yanatukwaza, wanafanya maamuzi ambayo unaona kabisa maamuzi yamefanyika. Sasa jumuiya inataka kuchukua mamlaka ambayo si yake katika nchi zetu. Haya mengine tuna jamani, haya tu, lakini sio sawa. Leo tunataka jumuiya iamue jinsi tutakavyohusiana na Mozambiki, tushafikia hatua hiyo. Kwa hiyo haya yako mengine, lakini si kwa sababu ya kupuuza, na sababu zote tunakuwa tunazitoa kwa nini tuna matatizo na baadhi ya maamuzi yanayofanyika. Hatuwezi kuhangaika tukatumia gharama kubwa ya muda wetu, ya fedha zetu, kutoa mchango wa hali na mali, kuianzisha jumuiya, kuijenga na kuifikisha hapa ilipo, halafu sisi tuwe ni watu tunaongoza kutokuipenda na tunafanya vitendo vya kuidhoofisha maendeleo yake na ustawi wake. Haingii akilini kabisa. Tunachangia karibu dola milioni ngapi ndugu Sita? Milioni 12 kwa mwaka kwenye bajeti ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Haiwezekani tuchangie dola milioni 12 hivi kwa kitu ambacho hatutoa hatukioni thamani yake. Haiwezekani. Mtu mwenye akili hufanye hivyo. Ndio Waswahili wanasema bwana akutukanaye hakuchagulii tusi. Mheshimiwa Spika, nionavyo mimi Naweza kuwa nakosea, lakini nadhani kinachotupa tabu sana kule ni msimamo wetu kuhusu kuharakisha shirikisho, kuhusu masuala ya ardhi, kuhusu masuala ya ajira, kuhusu masuala ya uhamiaji. Pengine haya ndio yanayotuletea hisia zisizokuwa sahihi. Mimi siamini kama kuna mengine, kwa sababu kama barabara tunajenga wote na sherehe tunafanya kwa pamoja, za reli tunapanga kwa pamoja, Ziwa Victoria tunapanga kwa pamoja, yaani kila kitu tunafanya kwa pamoja. Unafika mahali unajiuliza, hivi kumeharibika nini? Hata leo kwamba wenzetu wanakaa peke yao, sisi hawa wanatutenga. What is it has happened? Lakini napata tabu sana kuamini kwamba kutofautiana kwa mawazo katika mambo hayo kutupelekee kuwafikishe baadhi ya wenzetu wasipende hata kushirikiana nasi kwa mambo ambayo hayana matatizo, na tumekuwa tunashirikiana vizuri. Mheshimiwa Spika, Tanzania katika mazungumzo yetu imekuwa inawasihi wanachama wenzetu kwa tujenge jumuiya yetu hii hatua moja baada ya nyingine kama ilivyo kwenye mkataba ulioanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hatuna tatizo na kuongeza kasi ya ujenzi, lakini tuna tatizo na kujaribu kuruka hatua, kwamba msijali, tuanze tu shirikisho la kisiasa, nyingine tuzifikisha kusema sisi hapana, tunashauri wenzetu tuende hatua moja baada ya nyingine. Mkataba ule unaelekeza tunaanza na umoja wa forodha, tulitoka hapo tunakuja kwenye soko la pamoja, kisha tunakuja umoja wa kifedha, Monetary Union, hatimaye shirikisho la kisiasa. Limeelezwa kwa Kiingereza kabisa, entry point ni customs union, then a common market, subsequently, na tuko tunaquote maneno ya katiba ile, subsequently the monetary union and ultimately the political federation. Ni kweli kabisa hatukuunga mkono kuharakisha shirikisho la kisiasa kabla ya kukamilisha hatua hizi za mwanzo. Hatujaficha mawazo yetu hayo, tumeyatoa wazi na tumeyatoa kwenye vikao halali, lakini tumefanya hivyo kwa nia njema ya kutaka shirikisho lijengwe juu ya msingi imara, na msingi huo tunavyoamini sisi si mwingine bali msingi wake ni utangamano wa kiuchumi, kwa maana ya umoja wa forodha, soko la pamoja na umoja wa kifedha uliopangika vizuri, unaofanya kazi vizuri na kuwanufaisha wanachama wote sawia. Tunataka lazima tutambue, ndugu zangu, kuwa kunufaika kiuchumi ndicho kichocheo kikubwa kwa nchi kujiunga na kuendelea kuwa mwanachama wa jumuiya. Kichocheo hakiwezi kuwa shirikisho la siasa. Kama mambo ya kiuchumi yakipangika vizuri na kila Akinufaika sawia, unajenga msingi imara wa shirikisho la kisiasa kustawi na kudumu. Kama ngazi hizi tatu za awali hazitashughulikiwa ipasavyo na nchi wanachama zikahisi hazinufaiki ipasavyo, shirikisho litayumba au kuyumbishwa, hivyo kudumu kwake kutakuwa kwa mashaka. Na sisi tunapotoa ushauri huu, tunatoa ushauri kwa uzoefu wetu katika muungano huu tuliokuwa nao. Vinavyoleta misuguano ni masuala ya uchumi tu, sio haya ya siasa. Haya siasa haina tabu, kila watu wapo tu. Zanzibar pale kuna makamu wa rais wawili, sisi tunaye mmoja, tuna waziri mkuu. Huyu ya siasa haya amekaa, bunge lipo, baraza la wawakilishi lipo, haya hayana tabu. Lakini siku zote misuguano iko kwenye ardhi. Ndio maana wenzetu tunawashauri, jamani, sisi wenzenu kwa uzoefu wetu, mkijaribu kuyapuuza haya ya uchumi ambao ndio gains za wote, mkadhani iliyo kubwa ni ya siasa, lile la siasa, lile shirikisho, mnachokifanya pale wote mnapoteza, na mnavyopoteza kikubwa ni sovereignty. Lakini mkiyatengeneza ya uchumi vizuri, umoja wa forodha unafanya kazi vizuri, biashara zina bidhaa zinavuka kwenye masoko, soko la pamoja mambo yake ni mazuri, umoja wa kifedha kila mmoja ananufaika, anaona tu uchumi wake unavyosaidiwa kukua. Haya siasa mkishatengeneza yanakuja yenyewe. Na ndio hata ule mkataba umesema hivyo hivyo, entry point customs union, later common market, subsequently monetary union, and ultimately the political federation. Tanzania ni kati ya nchi zinazotaka ngazi zote za mchakato wa utengamano zitekelezwe moja baada ya nyingine bila kuruka moja. Kwa msimamo huo na mtazamo huo wa serikali, shirikisho iwe ndio hatua ya mwisho. Na huo sio msimamo wangu binafsi wala wa serikali peke yake, ndio msimamo wa Watanzania walio wengi. Bila shaka sote tutakumbuka mwaka 2006 wakuu wa nchi wanachama Jumuiya ya Afrika Mashariki waliamua kuunda kamati maalum kila nchi kukusanya maoni ya wananchi wake kuhusu swali moja tu, kuharakisha shirikisho kwa hapa nchini. Kamati hiyo iliongozwa na Profesa Samuel Wangwe. Wamehoji watu wengi. Taarifa yake inasema Watanzania 74, asilimia 74.4 wanaunga mkono kuwepo kwa shirikisho, lakini asilimia 25.4 tu ndio waliounga mkono kuharakisha kwake. Sasa huu ndio msimamo wa wananchi wa Tanzania kwa serikali yao. Takwimu hizi zinaelezea ukweli kuhusu hisia za Watanzania kuhusu kuwepo kwa shirikisho na kasi ya utekelezaji wake. Watanzania wengi sana wanaunga mkono kuwepo kwa shirikisho, lakini wanataka jambo hilo lisifanyiwe haraka. Wanataka ifanyike kwa umakini mkubwa na tuende hatua kwa hatua kama ilivyoainishwa katika mkataba uliounda Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Sera na msimamo wa serikali inakwenda sambamba na ile ya wananchi wa Tanzania. Ndiyo maana tumeafiki mapendekezo ya Mheshimiwa Amos Wako, alikuwa wakati ule Attorney General wa Kenya, mwaka 2004 viongozi wa Afrika Mashariki, maana hili swali lilikuwa linajirudia kila wakati, kuharakisha shirikisho, kuharakisha, wakaunda tume ya Amos Wako na wenzake kupendekeza namna ya kuharakisha.
Wa mchakato wa utangamano Afrika Mashariki utakaofikisha haraka kwenye shirikisho. Tume ile imefanya kazi nzuri. Kwa upande wa Tanzania, kamati ya Amos Wako ilitambua hisia za Watanzania kuhusu masuala ya ardhi, masuala ya ajira na uhamiaji. Na tume ile ya Amos Wako ndio iliyopendekeza kwamba masuala haya yabaki kwenye mamlaka ya nchi husika. Na ndivyo ilivyo itifaki ya soko la pamoja. Kwa kwenye masuala ya ardhi, ya ajira, ya uhamiaji yabaki kwenye nchi husika. Nakumbuka kwenye mapendekezo yale baadhi ya watu walichomekea pale kwamba kama mtu ameshaishi katika nchi hiyo kwa miaka 5 basi ahesabiwa kuwa raia. Tusema tusiende hivyo. Imeamuliwa hivyo. Lakini tume ile kuhusu sasa mchakato ule wa kuharakisha waliamua ifuatavyo. Wakasema kwanza, uache mchakato wa umoja wa forodha ufike kwenye ukomo wake wa miaka 5. Maana tulianza 2005, tulikuwa tunafika mwisho 2010. Baada ya hapo tuone namna ya kufupisha vipindi vya kutekeleza hatua mbalimbali. Lakini bado na wao hawakupendekeza kwamba turuke. Bado wanapendekeza kwamba baada ya hapo sasa tuende kwenye soko la pamoja. Nachoshauri kwamba kabla hamjamaliza hatua moja, mnaanza kujadiliana kuhusu hatua inayofuata. Ndio maana kutoka kwamba soko la pamoja tuliamua mwaka 2009 wakati Customs Union ilikuwa inafika ukomo wake 2010. Baada ya kumaliza kufikia kwenye soko la pamoja, tumeanza mjadala kuhusu Monetary Union, umoja wa kifedha, na mjadala unaendelea. Naamini katika kikao kijacho cha wakuu wa nchi tutapokea taarifa ya hatua iliyofikia, na inawezekana kama tumekubaliana ukatiwa saini itifaki ya kuanzisha umoja wa kifedha wa Afrika Mashariki. Nasema mkishamaliza hatua hiyo sasa, umoja wa kifedha ukishakuwepo, sasa mnaanza majadiliano yanayohusu kwenda kwenye hatua inayofuata ya shirikisho. Lakini pia wamependekeza hata hatua ile itakwendaje, lakini waliweka jambo la msingi kabisa kwenye hatua ile, ni kwamba hatimaye wananchi wa nchi wanachama ndio watakaokubali shirikisho liwepo au lisiwepo kwa kura ya maoni. Sisi tunachokifanya tunakumbusha tu kama jamani, mkataba umetaka hivi na tume ya Wako imependekeza hivi juu ya namna ya kwenda. Sasa hizi haraka haraka hizi, maana tuache kila kitu twende kwenye shirikisho tu, tunapata tabu. Inahitaji iwe na moyo kutoa mawazo tofauti, lakini ndio dhamana tuliyopewa tu. Mheshimiwa Spika, baada ya kazi kubwa na nzuri iliyofanywa na wana Afrika Mashariki kuhusu ujenzi wa jumuiya yao, kwa kweli inasikitisha kuona vitendo vinavyofanyika hivi sasa vinavyozua mvutano usiokuwa na sababu, na tunapata tabu zaidi pale viongozi wenzetu wanapoamua kubagua wenzao, lakini wanapofanya mambo ambayo tulishakubaliana na Tarehe yake haijafika ya uamuzi kuletwa, wao wanaamua peke yao waweze kutekeleza. Kwa kweli kama mwenendo huu hautabadilika, sijui mambo yatakuwaje mbele ya safari. Maana jumuiya sasa itaanza kuwa na makundi. Upande mmoja atakuwa rais wa Burundi na rais wa Tanzania, upande mwingine marais watatu, hali ambayo hatuwahi kujawahi kuwa nayo na haina sababu ya kuwepo, lakini imezushwa tu. Nchi yetu inapenda kuona tunakuwa na jumuiya ya Afrika Mashariki iliyo imara na iliyoendelevu, jumuiya ambayo inaendeshwa vizuri, mambo yake ni mazuri, nchi zote wanachama na watu wake wananufaika nayo, jumuiya ambayo sote tunaifurahia. Tanzania, narudia, haina haraka, haina tatizo na kuharakisha mchakato wa utengamano, lakini tunapata tabu kukubali kuruka hatua yoyote katika mchakato ule. Tunaamini bila kufanya hivyo au tukiruka, jumuiya yetu itakuwa imejengeka katika msingi dhaifu, hivyo ustawi na uhai wake utakuwa na changamoto nyingi. Hatupendi ya mwaka 1977 yatokee tena. Mheshimiwa Spika, napenda kuhakikishia Watanzania itaendelea kushiriki katika shughuli za Jumuiya ya Afrika Mashariki na kuchangia katika kuimarisha utengamano wa Afrika ya Mashariki kwa kuzingatia matakwa ya mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na itifaki zake. Na tutafanya kila tuwezalo kuhakikisha kwamba jumuiya hii haidhoofiki wala kufa. Na iwapo Mungu apishie mbali itadhoofika au kufa, kamwe hatutaki Tanzania inyoshewe kidole kuwa chanzo wala kichocheo chake. Ndio maana hatutachoka kuzungumza na wenzetu kuhakikisha kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki inaendelea kustawi. Nimeshaanza kuzungumza na wengine na nitaendelea kuzungumza nao tu. Tutaendelea kukumbushana umuhimu wa kufanya mambo yanayojenga na kuepuka yale yanayoweza kubomoa na kutugawa. Tutaendelea kukumbushana umuhimu wa kuheshimu matakwa na masharti ya mkataba ulioanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki, itifaki zake na maamuzi halali ya vikao rasmi na asasi za Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Tukifanya hivyo, Jumuiya ya Afrika Mashariki itadumu, itazidi kustawi, na Jumuiya ya Afrika Mashariki hii itanufaisha wanachama wake, itanufaisha watu wa nchi wanachama kama yalivyo malengo na madhumuni ya kuundwa kwake. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, idumu Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.